Ke, mwanangu, unafanya nini huku jikoni? Kwa nini unapika? Eh? Wewe una mke wewe? Nakuuliza kwa nini unapika?
Mama, namwandalia mke wangu breakfast mara moja.
Kwa nini?
Mama, mambo tu ya vijana ya. Nilikuwa nataka nimsurprise.
Da, mama yangu. Mi najua nimezaa mtoto wa kiume kabisa. Hivi mwanangu umelogwa? Ndio maana nakwambia kila siku utakuwa umelogwa na huyu mtoto wewe. Huyu mwanamke amekuloga. Sasa inabidi mimi na wewe tutoke twende kijijini. Tukatafute dawa mwanangu. Yaani wewe leo mwanangu ni wa kuamka asubuhi na kuanza kumpikia mwanamke. Wewe si mwanaume kabisa kidume wa mbegu wewe.
Mama, haya ni mambo ya wanandoa. Ningeomba, mi sijalogwa mama. Ni mambo tu waga tunayafanya. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mama.
Hivi unajisikia wewe? Toka lini aliyelogwa anajua? Yaani mwanangu wewe umekuwa zuzu zuzu zuzu. Miaka yote hii mwanamke haja hata kukuzalia lakini yumo tu humu ndani. Mwanamke afanye usafi. Mwanamke apiki. Isitoshe unakuja unampikia. Ha? Kumbe nataka nifanye kazi ya ziada hapa. Mimi najua ni mchezo mchezo. Kumbe ha?
Mama, haya ni mambo ya kawaida tu. Haya ni mambo yetu. Yasikuumize kichwa mama.
Darling jamani, kumbe uko huko jikoni. Ujue nimeamka nimekutafuta. Umeamka saa ngapi jamani? Jamani mume wangu, ushaamka na kuanza kuniandalia breakfast. Ndio maana nakupenda mume wangu. Umeasikia mwanangu? Wewe ni bwege. Mke wako anakulagai na maneno matamu. Unasikia anavyojiongelesha? Mume wangu, ungeenda tu ndani nitamalizia. We mwana we. Hata kama ni madawa punguza, mpunguzie mwanangu. Kweli leo mwanangu nikuja kupika jikoni, anakupikia wewe. Ka? Jamani, tumekukosea nini sisi? Punguza madawa, hacha kumloga mwanangu. Ah, mama. Mi simlogi mwanao. Ni mapenzi tu haya. We, koma, koma kabisa, mtoto mchawi mwanga mkubwa wewe. Mapenzi gani haya? Mwanaume anaamka asubuhi asubuhi kitandani wewe umelala. Anakuja kukuandalia sijui ndo breakfast sijui ndo nini. Hivi una akili kweli wewe? Na wewe kabisa umejisifia ni mapenzi haya. Unamdanganya nani? Kwa dunia gani sasa hivi? Samani mama. Wewe sasa hivi ungekuwa kwako. Yaani ungekuwa kijijini, haya yote usingeyaona. Ni maisha yetu ya kawaida tunaishi humu ndani. Mimi na mume wangu. Kwa hiyo ili ukitaka yasikuume sana, yani usiumie roho. Ondoka, nenda kwako. Mambo ya kawaida sana. Mambo ya kidigitali watoto wa mjini wenyewe tunayaita.